Teams, and allow me to start with Beverlin Awuor, Captain Junior Starlets, aje anene machache na atuelezee vile walifika pale. Tumpigie makofi tafadhali akija. Beverlin Awuor, njoo tuelezee vile mmefika mahali mmefika. Karibu sana.
His Excellency, Mr. President, all protocols observed, good morning. First of all, nataka kushukuru God kwa umbali ametutoa na mahali penye tumefika leo. Ijakuwa journey rahisi, na tunashukuru pia, sorry, it's a privilege to be here, na kuna wengi wao, kuna wengi wetu pia, kuna wenye pia wako home wanatamani kufika place kama hapa, na si tumepata hiyo chance, na tunashukuru our president. The journey has not been easy. Tumefight na tumework, imekuwa poa, na tulitaka tupeleke Mr. President World Cup, na Mr. President, tangu nizaliwe you are the first president kupeleka team World Cup, na tunakupeleka, na tunashukuru wazazi wetu kwa tupea hii chance kukuja kuwakilisha Kenya. Si easy, na at least kuja to pursue our talent. Nashukuru the federation kwa kutupea the support kwa camp, tumepata everything, hatujakosa chochote, na tuna thank pia the government for the support kuleta mafans the time we needed them. Na also Mr. President, naweza sema journey haijakuwa rahisi, even though kumekuwa na challenges, but tumefight, hatujaangalia hizo challenges venye zina nini. Na for now that we are qualified for the World Cup, na naweza penda kusema like tuko na request, Mr. President, na ya kwanza tunaomba kama unaweza provide ya medical cover to all of us, all of the players, to all of the players, the technical bench. Juu unapata time mtu ameumia, mchezaji ameumia. Where we are coming from ni a poor background, mzazi hawezi afford kulipa the medication. Juu unapata mtu anafaa kwenda surgery, but I believe the surgery inaweza kuwa expensive, so wazazi wetu hawana hiyo pesa hiyo ku afford kulipa. So tunaomba kama unaweza tusaidia na hiyo medical cover. Then affordable houses. Tunaomba affordable houses, Mr. President, juu most of us tunatoka kwa ghetto, unaona, like Mathare, Kibra, Kawangware, na tuseme kuna places zingine crime scenes zinapatikana, so unapata si wachezaji tunaishi huku tunaweza patikana kwa hizo some scenes, so it has not been easy with us. So tunaomba kama unaweza tutoa huko kwa ughetto to change at least lifestyle. Ya mwisho, tunaomba kaa unaweza venye ulifanyia maboy CHAN, tunaomba kama unaweza tufanyia hivyo through our parents, though all of us tunatoka poor background. Unapata hizi vitu kidogo tunapata huku camp, unapata mzazi ametumiwa, ukifika home hakuna hata kitu ile wewe mwenyewe unaweza save, unaona. Sasa tunaomba kama unaweza tufanyia hivyo through our parents na everyone wenye wako hapa, the technical bench. Na pia wa technical bench tunawashukuru sana kwa kutuaminia, na out of so many players mkatuona sisi.
Coach Cheche, Coach Anti, Coach Vijago and all the rest. Tunawashukuru sana sana for the support umetupea, umetubelieve na pia sisi hatujawaachilia, hatuwaangusha. So Mr. President, tunaomba kaa unaweza fanya hivyo, weka mawe. And all few remarks, Mr. President, may God bless you. Asanteni.
Beverlyn amejitetea kabisa. Sasa kwa heshima naomba Rais uniruhusie nimwalike Mwanalima Adam ambaye ni captain wa Harambee Starlets. Tumpigie makofi akija. Pia yeye atuelezee kile ambacho wanatarajia WAFCON. Karibu sana.